Kala wapata Biblia na rero niko nekunalo. Indakala ni makosa mabomu sana simakala udarikira panya mashome ama kuku mashome gago ndo garigo indakala ni swali kwangu na swali kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Ukizalaona Biblia gonya uzakosa kurireha vilo Biblia manziyo yewera na mahala akikosa. Bwana asifiwe sana. Ni mzuri sana ukibeba. Hata wale walitupatia hizo Biblia wakikuja wakiona mnasoma, nafikiri itakuwa vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya befuza uzasaidiwa na nguo gonya kuvala, uzasaidiwa na virahu gonya kuvala, tala vipiga lukobo virahu kwanza kutoka na tatu. Haya musadala wale unaweza kana kufika hali. Bwana asifiwe sana. Biblia si kitu cha kuacha nyumbani wakati unakuja kanisani. Haleluya. Maana hapa kanisani tunakuja kusikiza neno la Mungu. Haleluya. Sasa kama tunakuja kulisikiza neno la Mungu na hilo neno la Mungu umeacha nyumbani. Makomba mwiko ndo kando soma. Bwana asifiwe sana. Kama umesahau Biblia yako nyosha mkono. Kama hujasahau koleza mkono. Lakini kusahau kuvala nguo, kusahau nguo zavala. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nguo ni thamani kuliko Biblia. Bwana asifiwe sana. Heri kila mtu anayemcha Bwana aendaye katika njia yake. Bwana asifiwe sana. Yule mtu ambaye anamheshimu Mungu, yule mtu ambaye anatekeleza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyo ana heri. Maana ya heri ni kwamba mtu huyo huwa amebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana ya heri. Bwana asifiwe sana. Hali azalisha gosini na azalola yongira mwenga ya Mulungu. Bwana asifiwe sana. Na alivizohuriche gosini kulole yongira mwenga ya hali ya Mulungu. Bwana asifiwe sana. Ukiricha kubaku, ukiricha uzinzi, ukiricha utoro, ukiricha kuiya, gawo gosini ni machukizo mbele za Mulungu. Bwana asifiwe sana. Lakini gogo gosini Mulungu anambakala ni bahari anamuheshimu Mulungu. Amutaye Mulungu kukala nafasi ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Tunataka hapo kwenye hiyo Biblia yako, wale wenye Biblia wako wapi? Nyosha mkono nikuone. Nataka msome nyote kwa pamoja kitabu hiyo ya Zaburi 128 mstari wa kwanza. Kama umefungua aba, tuanze kusoma. Sema na sauti kama mtu ambaye amekula hadhari ya funda magasha. Hebu sema tena. Kama hapo ulipo kuna mtu ana Biblia, kaa karibu naye. Wakati mwingine hupenda kufundisha watu, maana sina muda wa kukaa, labda ama muda niko nao ni kweli, lakini sasa tunakaa hivyo tu kama Sunday school. Haya, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 128 mstari wa kwanza inasema, heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Turudie hivyo. Wewe Usisome karibu na huyo mwenye Biblia, nitakuuliza swali. Kila mtu atasema hilo jambo ndiyo aketi chini. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Simameni juu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu asimame, hakuna cha mzee, hakuna cha mtoto. Haleluya! Ndio utajua kubeba Biblia ni muhimu. Na kama ulipata Biblia, songa hapa mbele hapa. Songa hapa mbele nikuone. Hata kama umesahau nyumbani, songa hapa mbele. Hicho kifungu utakisema kwa lazima, kwa lazima. Hata kama hao wengine wanasema pasa sisi hatuna Biblia, hawa ni wa kweli. Ninyi mlipata Biblia, hamwezi kaa mpaka mumalize kusema vile ninasema mimi. Haya, nyinyi ambao mko huko, yule ambaye atakuwa na akili ya shapu sana, yule ambaye ako na akili ya kuwa shapu, nitasema tu, alafu ukirudia unaweza keti. Utakuja hapa, utakuja kushika hii maiki, utasema, ukishamaliza unarudi ukaketi. Hakuna mtu anakaa, hata ukikuja mgeni hapo mwambie ukai mpaka useme hiki kifungu ndio ukae. Haleluya! Wale wako kule naomba turudi hivi, wale wako huko mwisho turudi hivi sote, turudi huku mpaka ukisema kifungu, alafu rudi pande hiyo nyingine, rudi pande hii. Na kama utaweza kusema tu, unarudi haraka haraka yako. Nawapa nafasi nyinyi ambao mko huko kwanza. Kitabu cha Zaburi 128 mstari wa kwanza inasema, heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Nani anaweza rudia hiyo? Nataka mmoja, wale nimewapa nafasi kule. Nani anaweza rudia huko ndio arudi kwa kiti yake? Unabakia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo tu kwanza. Ila heri kila mtu amchaye Bwana. Nyinyi wenye Biblia nataka mseme hiyo. Nataka mmoja aanze. Funga Biblia, unasema bila kuangalia. Wa kwanza aseme,
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
mpigieni makofi. Rudi ukaketi. Rudi ukaketi mheshimiwa. Mwingine?
Heri kila amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Ukikosea nitakwambia. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 128, heri kila mtu amchaye Bwana, heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Nataka watu waseme hivyo. Nani anaweza?
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Sawa. Hiyo ni sawa, mpigeni makofi, enda uketi. Wengine akikuja asiketi, hata kama ni mwingine ameingia sasa hivi asikae. Simame hivyo hivyo. Mwingine?
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Ni sawa, mpigeni makofi, amepata. Mwingine?
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye
Mpigie makofi, amepata. Mwingine?
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Amen. Mpigie makofi pia mwingine. Na ukishindwa na kwa Biblia nitakupokonya hapo hapo tu. Hapo hapo.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Haya, sawa, rudi, mpigeni makofi mwingine.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Amen. Sasa angalia huyu, hata ningempa mpya. Sasa hakupata mpya na ameweza. Mwingine?
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Amen. Barikiwa sana mwingine.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Amen. Barikiwa sana another one.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Barikiwa sana mwingine. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Nataka mseme hivyo. Mwingine hata kama uko huko Nyuma na unaweza hiyo, nyosha tu mkono. Soma tu karibu ndio useme urudi ukakae.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Amen. Pigeni makofi. Fanikiwa mwingine. Amen. Barikiwa sana mama, barikiwa sana. Barikiwa sana, salute you sir. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Jaribu. Heri kila hapo kwa kila unapata kabisa. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Apige makofi pia amejaribu mzee. Poleni sana nasumbua wazee leo. Poleni mara sana kujatumia leo. Mnisamehe. Sasa hata Junior ameweza, wewe unashindwa na nini tena? Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Heri kila mtu
Sawa, mpigeni makofi, amefanikiwa. Mwingine?
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Barikiwa sana na hata Biblia hana.
Heri kila mtu amchaye Bwana.
Amen. Barikiwa sana.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
Barikiwa sana Pastor. God bless you.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika.
Barikiwa sana Pastor. God bless you.
Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
God bless you brother. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you brother. God bless you. Keep it up. Heri kila mtu amchaye. Barikiwa sana mzee wangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kipara, sema. Barikiwa sana bwana Kipara, umefanikiwa. Mtu mwingine? Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Barikiwa sana, barikiwa sana mama. God bless you. Enda uketi. Heri kila mtu aendaye katika njia yake. Umejaribu, Mungu akubariki. Heri kila mtu amchaye Bwana. Umebarikiwa sana, God bless you. Mwingine? Umebarikiwa sana, God bless you. Umekosa lakini sasa utafanya nini? God bless you. Hapana, hao watu wanasema bila kusoma. Sasa rudia ikiwa Biblia iko hivyo. Barikiwa sana, God bless you. Ninawarejesha shuleni ndio angalau mkumbuke Biblia. God bless you, God bless you mama. Mwingine? Soma tu kabisa ndio ukikuja hapa huo unajua. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Haya ni sawa. Mungu awabariki. Mwingine? Huwezi kaa mpaka tuseme hayo. God bless you. Mtu mwingine? Mtu mwingine? Mtu mwingine? God bless you. Sijasikia mzuri. God bless you. God bless you. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. God bless you. Mmefanikiwa. Amchaye Bwana God bless you, God bless you. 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 Kila mtu mwenye ambaye anashika Biblia mpaka kama mpaka Biblia tu mpaka ndani kazi ni kitabu. Barikiwa sana, God bless you and God, Mungu awabariki sana. Mwingine? Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Hivi. Si kila njia yake. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Haya, mbarikiwe. Endeni mkae. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Jumapili hiyo ndio nikikumbuka nitakuwa ninafanya hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sababu nifanye hivyo, nataka muelewe Biblia. Bwana asifiwe sana. Ndio ujue Biblia ni muhimu sana. Sio kitabu kama ya storybook. Ni muhimu. Bwana asifiwe sana. Ukielewa Biblia, hapa kwenye hii Biblia kuna kila kitu chako. Bwana asifiwe sana. Hapa kwenye hii Biblia hakuna mwingine ambaye anaweza chukua baraka zako kama hii Biblia umeishika vizuri na unaomba. Bwana asifiwe sana. Na unatenda kulingana na vile Mungu ambavyo anasema, hakuna mwingine anaweza kupokonya baraka. Bwana asifiwe sana. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Yaani anayemcha Bwana, anayemheshimu Mungu. Bwana asifiwe sana. Aendaye katika njia yake. Bwana asifiwe sana. Nataka tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno la siku ya leo. Asante kwa ujumbe wa leo. Bwana Yesu, umesema ni heri wanaokuheshimu, wanaokuheshimu, wanaoacha vyote na kukufuata. Bwana ni asante, maana Mungu unaweza. Na ni kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, tumeomba na tumeshukuru. Amen. Haleluya. Nataka tuchukue sadaka, hatukai sana hapa. Nilisema ibada itafanyia Kalimani, huenda wengine wanakungoja kule. Bwana asifiwe sana. Nilisema hizo ibada zingine tutafanya pale Kalimani. So nataka tuende hivyo haraka haraka tumalize, tuingie kwa kurusedi masaa haya. Bwana asifiwe sana. Nikimaliza hiyo ndiyo unajua itakuwa mzuri zaidi.